Bwana, kwa mara nyingine tena hii ni Chapesa Media, tunawaletea habari mubashara za kimichezo hizi zilizokuwa zimedili hapo nyuma. Leo ni tarehe 28, ni siku tatu tu toka zipite mtani mnyama Simba dhidi ya Yanga African kuchezea kichapo, alifumuliwa chuma 2-0. Kichapo kile kimepelekea mashabiki, wanachama na baadhi ya viongozi kuanza kuleteana sitofahamu. Leo nimekutana tena kwa mara nyingine na mzee wangu Saidi, yupo hapa mbele yangu. Tujaribu tena kujadili moja mbili tatu, tujue nini kinachoendelea, kwa sababu tarehe 25, tarehe 26 alinikimbia, aliongea kwa hasira. Leo naona kidogo kama hasira imepoa. Huenda tutajadili moja mbili tatu ili tuweze kufikisha hatua ya yanayojaribu kuzungumzika kwenye media mbalimbali. Mzee Saidi, habari ya wewe?
Namshukuru Mungu kumekucha.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Mzee Saidi, siku ya tarehe 26 nakumbuka tulikutana kama hivi kwenye interview yetu.
Ndio.
Kuna jambo ulijaribu kuliongelea kuhusiana na uongozi wa Simba, especially ni Mangungu.
Yeah.
Ile kauli uliyozungumza ni baadhi ya vyombo vingi, media nyingi na wanachama pamoja na mashabiki wengi. Nadhani kama ile kauli yako tayari watu wameanza kuipokea na kuanza kusema kila unakopitia, bwana Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki.
Ndio.
Hii mzee Saidi, nini inaashiria kitu gani kwa?
Unajua, ngoja nikwambie. Watu wataenda wataelewa kidogo kidogo.
Ehe.
Kuna siku moja niliwahi kuongea wakasema labda mi pengine natumwa au natumika.
Hiyo
Mi situmiki. Nachokisema ni kile kinachotoka moyoni mwangu kinaniumiza.
ndio
Simba Sports Club naipenda. Na hakuna sipendi, yani katika maisha yangu hakuna kitu nisichopenda kama kufungwa na Yanga.
inauma
Yani bora nifungwe na timu yoyote lakini sio Yanga.
mara tano mfululizo.
Jana nilipigiwa tena, nimekumbuka, ngoja nikwambie sasa.
Ehe.
Jana nimepigiwa simu na mzee mmoja alikuwa askari polisi Dodoma, anaitwa Mzee Nuru, kastafu na cheo cha OCD.
Ndio.
Yule mzee ni Simba damu, tena uipeleke watu waione.
Ndio.
Ila alikuwa mlezi wa timu ya polisi.
Ndio.
Ilikifikia sehemu Simba anacheza na polisi, ilikuwa shughuli.
Ndio.
Maelewano wote tulikuwa hatuna.
Ha?
Maelewano tulikuwa hatuna.
Yeye alikuwa na bezi upande wa polisi au yuko kote?
Alikuwa na bezi upande wa Simba.
Hii anayesimamia akawa anaiacha kwanza.
Anaiacha, na alikuwa ananiambia bwana timu. Yule mzee alishanibadilikia mimi.
Ha?
Akaniambia haiwezekani hapa dogo, hapa haiwezekani. Mimi siwezi kuwa Simba alafu nione Simba inazalilika.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani. Na meneja mmoja alikuwa anaitwa Lama.
Ha?
Wewe acha bwana wewe. Simba watu inawaumiza. Jana amenipigia simu yule mzee, tufanye nini? Kaambia toeni ule uongozi. Shida moja inayekuja katika ule uongozi wa Simba. Simba sasa hivi, narudia tena, Simba sasa hivi si wamoja.
Sio kivipi?
Sio wamoja, si wanachama, si wapenzi.
Kivipi?
Tumeparanyika. Yaani yule bwana alichofanikiwa Mangungu na wenzie, viongozi wenzie, kusambaratisha wanachama na wapenzi wa Simba. Yaani kila mmoja anaongelea kule, huyu anaongelea kule, huyu anaongelea kule. Wakiwaita wanakuja kuwadanganya kwenye mambo mazuri, wanauona uongozi mzuri. Yale ya nyuma wanayasahau.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa vizuri.
Hawakumbuki kile kilichoahidiwa nyuma.
Hawakumbuki tena kile kilichoahidiwa nyuma.
Lipi hilo? Mfano kama Mangungu alituahidi jambo gani kwa nyinyi wanachama?
Kulikuwa kuna mkutano tarehe siikumbuki.
Ndio.
Alimleta mchezaji mmoja anaitwa Manzuki.
Mamzuki ya, Namkumbuka Mamzuki.
Sijui unamkumbuka huyo mchezaji. Alimleta kwenye mkutano na yeye ndiye aliyemnadi. Mmemuona huyu?
Alikuwa na
Watu wanapiga makofi, tumemuona huyu sasa anakuja. Kazi imekwisha.
Mamzuki.
Yule mtoto Manzuki kapewa kitonge kama ulivyonipa wewe. Anasema ile njano njano, ile kijani kijani, ile nyoka, yule nyoka aliniita.
Ehe.
Angalia ujinga unaotengenezwa hapo na mtu mwenye akili zake. Anatengeneza ujinga.
Mangungu huyo ndo alikuwa anamleta huyo mtu na anaanza kutengeneza kitu.
Sasa kumbe anaanza kutengeneza kitu.
Ehe.
Siku zote ukimwona mtu anamsimanga adu nini, anamsimanga mwenzie, ujue huyo ana ulakini.
Yeah. Ana ulakini.
Ana ulakini ndani ya moyo wake. Watu wa Simba fungukeni. Mnataka tusemeje? Fungukeni ili kusudi mjue tatizo liko wapi. Kasema namleta Manzuki. Swali kwako, alimleta?
Hapana.
Sikamleta pale tu kwenye mkutano.
Alikuja kwenye uwanja, kwenye mkutano.
Kwa hiyo yani alimleta kwa ajili ya mkutano au aliwatambulisha wanachama na wapenzi wa Simba kwa kwamba namleta huyu anakuja kuchezea Simba au?
Alichokitamka nahisi ilikuwa ni kama anakuja kucheza Simba, aje upige Simba.
Sasa kamleta Shekhe, Mwenyezi Mungu anasema alama za mnafiki ziko hizi.
Tatu. Tatu.
Kwanza unasema maneno hayatimii. Huu ni unafiki.
Zipo tatu. Ya kwanza unaongea maneno.
Maneno hayatimii, hayafiki. Huo ni unafiki. Na hakuna kitu alichokikataa Mwenyezi Mungu kama unafiki. Na alama zile za mnafiki ndio zinamuonyesha kila siku kupopolewa na Simba na Yanga. Kamfunga lini Yanga?
Hakuna. Ndani ya misimu minne yote mnafungwa.
Vurugu kila siku. Haya, sasa hivi watu wanasema nilivyosikia anasema apewe ushahidi. Ushahidi si huu hapo. Kachukua kikombe gani?
Hata kimoja. Zaidi ya FA.
Anashindwa tena dalali asiyesoma kawa bingwa.
Ha?
Ala, dalali si darasa la 7 yule walikuja wakasema dalali darasa la 7. Waulize Yanga wanamjua dalali.
Nakapiga kitu.
Kachukua ubingwa pale pale na hawakumfunga dalali kirahisi kama waliwahi kumfunga.
Sasa MZEE Saidi, umesema mambo ya mnafiki yako matatu. Umetuelekeza moja. Bado mawili. Hebu tuelekeze.
Ya nini hayo? Yanatosha haya. Yanatosha.
Ili aweze kujua.
Yaani hilo hilo tu moja. Wewe ukitaka kuyapekua kwenye ule uongozi, haki ya Mungu yako mengi. Wewe unaambiwa kwenye vikao sijui Jairuti analeta basi, liko wapi mpaka leo?
Bado haijafika.
Mpaka ilifika lini?
Bado linahisi lipo kwenye process linakuja.
Ule mkutano na miezi mingapi ule?
Sasa hivi unafika 4.
Achana na hiyo habari. Ulaya miezi 4 au siku 90 silinga.
Sasa tunatumia njia ya usafiri wa maji.
Hakuna njia ya maji miezi 4. Liko kwenye maji limezama au linatembea chini kwa chini, limekutana na miamba. Acha bwana wewe.
Lakini MZEE Saidi, katika uongozi huu ambao wa Simba tunauona, hili tunalirudia, lakini bado nataka ujaribu kulidadavua tujue nini kinachojiri. Uongozi huu wa Simba ndio uliowapelekeni nyinyi mpaka mnafika finali ya Confederation Cup. Huu uongozi ndio ulikuwa unashinda mechi zote za nyuma. Lakini leo hii kufungwa tu na Yanga tayari kumetokea maneno mengi yanasema.
Sio leo hii tu kufungwa na Yanga.
Shida ni nini?
Yanga kakufunga mara ngapi? Yanga kakufunga mara ngapi? Hivi ingekuwa Yanga kafungwa mara moja afu mimi kanifunga mimi bingwa, unafikiri haya yote yangekuwepo?
Mara tano.
Na ndio maana watu tunalia na uongozi, sio tunalia na timu. Fadlu anasema maneno yale sawa, Yesu ndio anaona. Yeye ndio anayeona kwa kwamba pale pana mapungufu haya, pana mapungufu haya. Na alishasema mapema, na hili na mimi nililisema mapema. Simba tusijimwambafai sana tukasema timu yetu nzuri, sikutukanwa.
Pale kutusi nasikia.
Ni walinitukana sana, wakasema mimi njaa. Lakini nikasema kwa ujio wa Mpanzu, mchezaji huyu mpya, tungoja tuone kama kutakuwa na msaada wa kuisaidia timu.
Matunda yake atakayotutengeneza. Ndio.
Kaisaidia hajaisaidia. Kwa hiyo Fadlu anachokiangalia ni kule kwenye uwanja, kwenye pichi yake, wapi pamepungua, pana mapungufu gani pa kujazia. Lakini huwezi kuniambia Simba ni mbovu bora Yanga. Sio kweli. Mimi nakataa hii. Hata uniwekee kisu, yani weka bastola. Weka bastola kichwani.
Hauhitaji.
Na sikatai kabisa.
Haukubali iliano nalo. Japokuwa kocha Fadlu alisema quality ya kikosi changu hakifanani au kina tofauti na quality ya Yanga. Wewe unasema
Lazima aone vile.
yeye Fadlu kaona, kwa nini MZEE Saidi usione?
Lazima
Ikiwa kama yeye ni kiongozi.
yeye si ndio kazi yake.
Ndio.
Hivi ngoja nikwambie, mi kazi yangu mimi ni kufanyaje? Mi kazi yangu kuongea.
Ni kweli.
Wewe kazi yako nini?
Kuoje?
Kunihoji.
Ndio.
Kwa hiyo usiponihoji masuala ya msingi, watazamaji hawawezi kuyapata.
Ni kweli.
Kwa hiyo Fadlu na yeye, umeelewa bwana? Asipoona timu yake imeperform vizuri, lazima atalisema hili. Sasa turudi Simba na Yanga. Ni nini kinafanya timu inaonekana kuwa nzuri? She uongozi Simba na Yanga.
Ni uongozi peke yake.
Peke yake. Ujanja wa uongozi ndio unafanya uonekane Yanga nzima, Simba mbovu.
Full stop.
Hakuna kitu kingine. Uongozi tulionao hamna chochote.
Kwa hiyo mzee,
Umezidiwa na uongozi wa Yanga kwa kila aina ya mitego wanayotega. Mpira ni kutega.
ni kweli.
Sijui unanielewa.
Ni kweli.
Mpira utege, huyu mwingine ategue. Nyinyi mmefika muda wa kwenda kucheza mpira mpaka saa 8 saa 9 hamjui kama mechi ipo. Wewe umetega nini hapo? Au kama sio umetegwa wewe?
Kwa ile ukimya uliokuwa umeweka baada ya kusema wanatega bomu ndio wanaenda kusumbua.
Kwanza kiongozi bora, haki ya Mungu, kiongozi kibora. Mangungu ana miaka mingapi pale na wenzie?
Nafika mitano.
Inafika 5, kaishachukua ubingwa mara ngapi?
Mitano. Hajachukua.
Hajachukua. Sasa unajihitaji kiongozi bora wewe?
Na kuuliza Chapesa, unajihitaje kiongozi bora? Kipi ulichokifanya cha maana? Siku ile tulikuwa tumekaa pale nikakwambiaje? Sasa hivi kombe tunaloweza kujivunia na mimi nililoliona kuwa tuna uwezo wa kulichukua ni kombe hili moja tu.
Moja. Kombe gani hilo mzee Said?
Sawa kabisa. Kombe lile tulilolipoteza Zanzibar.
Shirikisho.
Ndio maana yake, ndio lilikuwa kombe ndio tunaloweza kulichukua. Kwa sababu kule hesabu zetu zilikuwa zinakubalika kuliko za ndani.
Sasa chanzo hizi hesabu za ndani zinaenda tofauti na za kimataifa, zilikuwa zinaenda safi. Tukiangalia performance ya kimataifa ilikuwa ni mzuri sana. Wachezaji walikuwa kwenye quality, wanacheza na ushindi tunaupata.
Yani ndio tuchukue viongozi wa Yanga, tuchukue na viongozi wa Simba, wale tuwa compete, sijui mnaita kucompete,
Kwa competition kuweka kwenye mashindano, kuwashindanisha, kuwashindanisha hivi.
tuwafananishe, tuone nani kina nani wajanja. Hansi nakwambia kweli. Alafu wajanja wote wa Simba wote wamekimbia pale, hawapo, hawajitokezi. Kina Princess Magoli, kina nani wote.
Wametoka.
Hata wewe si ndio kimwamba, si tunakuachia. Nenda. Nenda.
Kwa hiyo hii inazungumza.
Wewe si ndio unatuzibua sisi.
Ha?
Aha. Wewe ndio unayetuzibua, nenda. Sikiliza nikwambie, Mangungu unasema na miaka 5.
Inafika mitano hiyo.
Ni lini aliita, yani aliita mkutano wa wanachama au mkutano wa wenye viti wa matawi?
Kwa
Wale ndio wenye timu shekhe.
ndio.
Usiwaone wale wenye masuti masuti ndio ukasema wenye timu.
Wenye timu ni hawa kina wenyekiti.
Wako wenyewe wala kisamfu.
Wala
Wala kisamfu ndio wenye timu ile ya Simba. Alafu wale uaga ndio maana nikwambia wanaumia nayo moyoni. Hawataki kusema, wewe wavuruge jinsi unavyotaka. Lakini Yanga hawakubali. Yaani wanaweza wakajigongesha hata kwa Simba wewe uondoke. Kwani Nchunga aliondokaje?
wakiweka misimamo inaenda mule mule.
Mule mule.
Hawana ile pinga pinga.
Bwana wewe wamewekea TFF msimamo na imeenda mule mule. Leo sembuse wewe mtu mmoja wanakunyanyulia uondoke mbali.
Kwa hiyo Simba wanapita kwenye matakwa ya Yanga wanayoyahitaji.
Yaani wanapita katika mapito magumu mno washabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Kufungwa kila siku na Yanga. Alafu wao wenyewe hawaamki.
Kwa hiyo mzee
Bwana wewe tupishe. Kwani ukisema bwana wewe tupishe tuachie timu yetu, sisi ndio tuliokuweka madarakani, hatukutaki. Kuna ubaya gani?
ndo alimana alisema sawa, yeye akatai kutoka kwenye mamlaka ya kusema hatukuhitaji.
Usitafute sababu. Sababu zipo, umeshindwa. Huna ubingwa, huna chochote, unang'ang'ania kwenye kiti chako, utoke. Shida iko hapo. Wewe umeshashindwa, sema jamani, hivi viatu mimi vimenishinda, vimekuwa vikubwa kwangu. Chukueni na nyinyi. Na ndio maana nilikwambia hivi, hata mimi niwe mwenyekiti wa Simba pale leo hii kaka Mzee Saidi kaa hapa. Yanga wanifungi, wenye timu wapo.
Injinia nakusikia wewe.
Unaenda kulia kwa wenye timu.
Injinia nakusikia.
Achajua yeye mwenyewe, akae na mimi Amina tena namfumua vibaya vibaya mno.
Una uhakika wa kumfunga? Unamfumua vya kutosha kama ulivyofumuliwa huko.
Siri atazitoa wapi yule? Sio anapata pata siri zinapenya penya kule zinaenda kule, ndio maana wanatufumua fumua ovyo sisi.
Wanachama wa Yanga wanasema kwa Simba hii jinsi inavyoendelea kwa uchezaji huu ni miaka 10 mtakuwa mnaendelea kupiga kilio. Hiyo mzee Saidi mnaishikilia.
Waongo sio wenyewe wanasema kwa Simba hii, kwa uongozi huu. Yaani wanawabeba wale viongozi wawepo ili waendelee.
Wanamaanisha ni uongozi, sio Simba hii.
Sio Simba. Sisi hata tutengeneze timu kila siku kama kwa uongozi huu 7 6 2 3, nendeni mkalale majumbani mwenu. Kwa uongozi ule. Yaani mimi nakwambia sasa, wewe unajua kama vile naona kama naongea uongo. Si anza twende tuanze kuhesabu.
Sawa.
Tumekula ngapi?
Ya kwanza mlikula 1.
5. 1.
5-1.
5.
Mkaja 2-1. 2-1.
Tukaja
1. 1.
mechi 4, magoli mangapi? Unacheka? Ona mimi nakwambia we Yanga.
Sasa mimi Yanga vipi mzee Saidi?
Wewe mimi ndo nakwambiaga kila siku.
Hapana, mimi sinajua, wewe mwenyewe unafahamu.
Yaani unatakiwa upige hesabu za haraka tu.
Sawa, zishajulikana.
Mechi 4 sijui magoli mangapi?
Magoli 7 hayo.
Kwa 7 10.
9 ameenda. Kuna 5, kuna 2, kuna 1, kuna 1.
Usitafute sababu, umeshindwa, toka. Wapo watu watavaa viatu vyako. Kwani wewe ulikuwepo wakati wanaziongoza Simba na Yanga hizi? Yeye alikuwepo.
Hapana.
Sasa ondoka na watu wengine watakuja wataongoza. Mimi nachowaambia wanachama wa Simba, yani sio sifichi, wanachama wa Simba wao walalamike, watoke, walalamike.
Ndio wenye timu yao. Hata atakuja kukulalamikia Yanga, wewe Yanga si unawasikia wanavyokuambia. Lile falili kwa linachezesha ile mechi ile Mwarabu lile baba alichekage lile.
Yule bwana Amini Omari.
Linaitwa Liamini Omari.
Amini Omari.
Unajua lilifanyaje? Lilipuliza tu, alikupuliza hata filimbi. Ile penalti. Yaani lilifanya tu hivi mkono. Sasa mimi nikawa najiuliza mbona anafanya hivi mkono? Ule mpira sikaupiga Pacome? Kumbe bwana linaonyesha kwenye kitovu bwana cha penalti. Ni bwana mwanangu wa kike. Yaani nimuona kalegea. Ai. Yaani alibadilika yule mtoto. Si unamjua eh?
Namjua.
Alibadilika.
Baada ile penalty kwanza kuweka tuta pale, wekeni tuta pale.
Alafu wakati huo bado haijajulikana.
Ile ya kunyosha mkono bado hajajua. Wale wanajua tu ni foul ile.
Haijajulikana. Mimi mwenyewe nikawa najiuliza, sasa kaupiga nani? Kaupiga nani?
Kaupiga Pacome, alafu Kamara kaenda kamvamia mwili Pacome, wakaanguka.
Pacome? Sasa mbona anaonyesha tena kona? Nikimwangalia linesman naona ananyamuka pale kwenye kibendera cha kona pale. Anasogea huku.
Anakuja kwenye tuta.
Nikasema mtume, tumekufa.
Tayari.
Mwanangu akasimama pap. Tuna nini baba? Nikamwambia penalti, unamuona yule nani anazunguka kule, kibendera anakuja.
Kibendera anakuja huku, anakuja hapa kati.
Ile penalti ndio maana limeonyesha. Mara kidogo ndo namuona Mohamed Hussein kimekimbia, maskini ya Mungu alefulefa, nikajua tayari.
Naye kama
Yaani ile nilivyosema tayari, mtoto alibadilika vibaya mno.
moyo unashauma.
Alikunja uso. Afu mimi sikuongea kitu chochote. Kunja uso, yani kachukia.
Shemeji hapo?
Yeye mwemwele mwemwele tena. Yes, Yanga yule. Yeye alichofanya tu, Mungu katuona.
Anajua ushindi ule.
Yule refa hapana yule.
Lakini ukizungumzia kwanza ile foul mzee Saidi unaizungumziaje?
Ile faulo kweli.
Ni sahihi kabisa. Kuna wengine wanasema imebebwa, kuna wengine wanasema bwana ile foul iliyofanyika bwana Pacome, ile alikuwa ameenda kumvaa Kamara, sio Kamara kamvaa nani.
Sasa ile
Hiyo unaizungumziaje kwenye ile foul?
alichofanya Pacome ni kuwahi kuugonga mpira onekane ameucheza mpira.
Kauchopu, kachopu mpira ule upite.
Kwa hiyo yeye aliugonga ule mpira. Kwa hiyo alivyougonga ule mpira ndio kavamiwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuugusa mpira nani?
Pacome.
Pacome. Kama ndio Pacome basi ndio kachezewa faulo.
Kwa hiyo ni halali ile pale.
Ni halali penati. Shehe yule mwarabu haikosei. Wewe umeona?
Hajakunja kona.
Limemaliza dakika ngapi?
Ilikuwa 95 ziwekwe kamaliza kama 93 hivi, hazijafika 93, 92.
93, 92. Akamalizia 92 mpaka ona isije katokea zama nyingine ukatuo ndo wanakuja. Wale wajinga ndio wanakuja. Baba yao kavaa shati nyeusi pale.
Hana habari.
Afu kavaa tu kikorijo korijo. Kavaa kikorijo korijo tu. Nikawa namtizama nikamwambia mtoto unalinga wewe. Mtoto unalinga wewe, una uwezo huo.
Anakuumiza mzee Saidi.
Yaani vibaya mno yani, vibaya mno.
Lakini unaizungumziaje na ile pasi mwana ukome ile?
Ya nani?
Ya Pacome ile, japokuwa katoa assist ya penalty afu tena akatoa pasi ya mwana ukome. Alafu mtoto hapa hapa, mtoto wa Morogoro yule. Anaenda kumalizia anaambia clean sheet sio kwangu mimi. Ni nyinyi mtaenda kufanyiwa huko, sio Kamara unielekee mimi clean sheet. Mzinze unamwonaje pale hicho kifanya? Maana kutoka pasi ya mwana ukome ikamkuta bwana Mzinze. Hiyo nasema no Aziz Ki shemeji hayupo. Hivi angekuwa na shemeji mzee Saidi pale tunaizungumziaje angekuwa na shemeji?
Tano. Zilikuwa zinarudi zile zile.
Yule mzee wa kupopoa.
Wewe acha tu mzee wa kupopoa.
Bwana.
Yaani kwanza Chama mwenyewe alisimama na mpira.
Wale waonea huruma.
Kuna jamaa mmoja alisema piga hapo. Mimi apige wapi watu hawajajaa.
Atasikia? Bado.
Wewe wanaona wale kweli. Mimi wewe nenda zako huko.
Kwa hiyo angekuwa na shemeji ile ni tano mkono tena.
Hapo tena ile takaga sifa lile. Liondoke lina Christian limeifunga Yanga, Simba. Acha wewe.
Lakini mzee Saidi, tuendelee na hoja hii. Jana kuna kikao kilifanyika na wanachama wa Simba kuhusiana na dabi iliyofanyika tarehe 25.
Sawa.
Wachezaji inaonekana wanadai bonus na mishahara ndani ya mwezi hawajalipwa, na ndio maana hawakuonyesha morality wa mchezo uliofanyika tarehe 25. Hivi mzee Saidi, kwa upande wako tunalizungumziaje?
Chapesa yote mtaongea, lakini ni uongozi mbovu. Sasa nani anayetoa bonus? Mimi mwenyewe nimeyasikia hayo. Ni nani anatoa bonus? Inasemekana tajiri katoa bonus.
Bonus Saidi alitoa.
Haya nani sasa nezi ziwakilisha zile?
Inapokea klabu.
Inapokea klabu. Klabu iko chini ya nani? Sio ya uongozi. Shida ni uongozi tu Simba pale, sio timu.
Mimi nakwambia wallahi, nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio timu. Wale watoto watawasingizia, watafukuza wote, wataleta wengine. Na ndio maana nilikwambia hata Barcelona ije, Barcelona ile inaisumbua Real Madrid.
Ndio.
Yaani hata itoke kule ije isimame hapo Taifa. Yaani ndio Simba na uongozi ule wanakutana na Yanga 6, 5, 7. Wanafungwa tu Barcelona. Hey, uongozi pale hakuna. Sasa kwa mfano kama bonus, nazo bonus utasemaje? Utasema hazijatolewa au wamenyimwa?
Kwa maelezo yanayozungumzika, bonus ilishatoka na mishahara ilishalipwa, na ndio maana sababisho ya Simba kufungwa au siku ile wachezaji kutoonyesha morality ya mchezo.
Aya sasa.
Mimi na imani kwa mimi mwono wangu, na imani kama Simba mlizidiwa kiwango, mlizidiwa na Yanga.
Sawa.
Au wewe kwa upande wako pia unasemaje mzee Saidi?
Sawa. Mimi kwani nimesemaje? Ukizidiwa si ndio unafungwa?
Ndio.
Na mimi miaka yote hii ninayefungwa na Yanga mitano. Timu kila siku mbovu. Kuna timu nzuri pale. Hata tutengeneze jiwe liwe vipi, hamna timu nzuri. Lakini mimi nakuhakikishieni nyie wale wachezaji mnawaonea kwa hii timu iliyotengenezwa. Mnawaonea.
Kuwa wachezaji wako vizuri Ile ya 23 24
Ile iliyopita ile iliyopita. Ile iliyopita sawa.
ile ndio ilikuwa ndio tayari wachezaji wanaanza kuletwa.
Ile mabovu yale yote yale na viongozi wao. Ile si baada ya Mo kurudi ule usajili kafanya Mo.
Ndio.
Kama vile unaona Spider yule kaenda kuchukuliwa na Princess Magoli.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa je, uongozi mnaisimamia timu ipasavyo? Mnaisimamia? Mimi sitaki kusema mengi, tuyaache tukaka. Wana Simba wenyewe ndio wasimame kidete. Hatutaki uongozi. Hivi ana miaka 5, kwani na wenyewe wamekaa kama CCM miaka 10 kwenye uongozi?
Ile si kuna kikao mnafanya?
Kikao gani?
Kinaitishwa kikao cha klabu. Kama kuna matatizo hamwezi mkamtoa tu mchezaji hivi hivi au nani kiongozi pasipo kuitisha kikao.
Mbona Yanga wanaweza kaka? Wanaenda mpaka TFF kule wanawavuruga. Nyinyi Simba kwa nini msiweze? Hivi mimi ngoja nikuulize, Misri kule, kwani sheria za Misri na Tanzania tofauti za mpira?
Zingine tunaendana.
Zingine, lakini zingine ni zile kanuni sasa ndio haziendani.
Zinaenda sawa. Kanuni ambazo zipo, kanuni zinakuwa tofauti, ila sheria ni moja ya kimichezo. Ila kanuni pia zipo.
Sawa. Hivi unajua wale mpaka katika sheria zao, katika kanuni zao, wale wanaume wawili wanapokutana refa anatoka nje.
Ile Zamalek na Al Ahly.
Kanuni zao. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio, ndio.
Zinatoka wapi?
Nje.
Wanatoka nje. Lakini pamoja na kanuni zao mmoja akwenda kapnyang'anywa pointi 3 tu. Si hujaleta timu. Hata hawa Simba wasingepeleka timu wangenyang'anywa pointi 3, haya yote yasingekuwepo.
Kwa hiyo mngenyang'anywa pointi 3 Mangungu msingemlaumu na mngemhitaji endelee kubaki.
Wala sio hivyo. Sasa ndio tungeanza kutafutana. Shida ni nini? Hivi heri ufungwe, heri usiende.
Sawa.
Ngoja kwanza, heri ufungwe, heri usiende.
Heri usiende. Ukifungwa aibu.
Zama ndio hii hapa. Mimi nimeshakwambia wale pale, ule uongozi wote ule, she uongozi unajulikana.
Sasa Mzee Saidi, endapo ndio ile tarehe 25 mungetokea nyinyi kumfunga mtani wenu Yanga, mungestahili kumwachia Mangungu aendelee kubaki?
Na nakwambia hivi, abadani kama kifo na binadamu tusingewafunga ng'oo wale.
Ndio itokee sasa, ingekuwa mumeshinda sasa Mzee Saidi mumemfunga.
Hakuna kutokea. Usiongelee kitu ambacho hakipo, unaniumiza roho yangu. Usiongelee kitu kama hakipo. Unamfungaje Yanga Mangungu yuko pale babu?
Ha?
Mistaki bwana na wewe. Wewe unamfunga Yanga Mangungu yuko pale.
Kwa hiyo akiwa Mangungu manake hata hawezi kukaa pale ushinda mtu aenda kupata kivyo vyote vile.
Lini? Lini utapata ushindi?
Naulizaje? Hauwezi.
Mimi nakwambia hivi, kama ingekuwa inawezekana leo hii TFF itangaze kuna kombe limewekwa pale milioni 40 Yanga na Simba, tukikutana nao tu si ni kufa.
Chuma kinakaa tena.
Akakufa ule uongozi ulioko pale. Yaani hata mfanye siri vipi Yanga watajua. Wewe unafanya mchezo ni
Ila sasa msemaji wenu Ahmed Ally ameposti jana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema hata vilabu vya nje vinapoteza. Kama tulishapotezaga sisi kuanza ule msimu 2012 mpaka 17 mara tano tukushika hatukupata kombe. Simba mkupata kombe. 2012 mpaka 2017 ushinda mkupata. Mkaanza kupata ile 2017 kwenda 18 mpaka 2021. Misimu minne mfululizo mlichukua nyinyi na Yanga ndio wanatembelea Yanga bakuli. Kwa hiyo alichowashauri wana Simba, msidharau timu yenu. Kikubwa ni kukaa na uongozi.
Umeona? Tulia hapo hapo. Unaona mtu mwenye akili. Msizalau.
Na kuuliza wewe, msidharau timu yenu.
Timu yenu msidharau. Msidharaulike na yeye uchezaji wa timu yenu.
Ehe, msidharau timu yenu. Ila kaeni ndio watoke wale.
Na viongozi ni muda sasa kukana.
Yani yule kashindwa tu kusema waondoke. Hivi wewe huwezi kumuelewa mtu anachokiongea babu. Yule yani pale kasema tu bwana hawa mimi jamani, mimi jamani, mimi siwezi. Hawa watoke. Msidharau timu yenu. Fikiria maneno ya kiutu uzima hayo.
Eh?
Yule mtoto mjinga sana, si mtu wa kusini yule. Mambo yake ya kufumba fumba yule.
Kwa hiyo takiwa anyoke tu amalize.
Hawezi kunyooka, wale si ndio wamemwajiri watamfukuza kazi. Mimi sina kwambia yule ana mengi. Yule alilia siku moja. Wewe ndio ulinihoji siku hiyo ukaniambia bwana Ahmed Ally amelia. Wewe unafikiria analia na madogo yule?
Na Mungu.
Mtakuja tu kidogo kidogo kwangu.
Maana hata siku ile kwenye interview alikimbia.
Anakwambia msidharau timu yenu. Mimi tangu umeanza kunihoji nimekwambia Jean Shani hafai au nani hawezi.
Hapana. Hapana.
Timu yetu ni nzuri, kasoro pale ndio pabovu. Pigeni kelele, toeni swala swala swala, watu watakuja kuwasaidia.
Eh? Hiyo toke. Bwana.
Watu wapo watakuja kusema bwana wao wenyewe hawataki. Ile Simba sio ya Mangungu, ye mwenyewe kalisi. Nyinyi mnataka tusemeje sasa?
Eh?
Yeah. Baba. Nyinyi mnataka tusemeje? Angalia mtu yule pale anaweka pale.
Sasa pendekezo.
Hataki kumalizia tu.
Kajaribu kukunja tu kidogo.
Aya. Sasa pale kama ndio una akili unatakiwa umuelewe yule nini anakisema. Alafu haki ya Mungu nakwambia kuna siku moja walikuwa wana nani nini sijui sheria zao zile za katiba ya Simba. Wewe
Eh?
kuna watu Simba wewe. Babu, kuna watu Simba. Kuna mzee mmoja alienda na yule mwanasheria wa Simba. Mwanasheria wa Simba akasema hili niachie mzee nitaenda nalo. Nipe nikupe, lete chukua, nipe chukua, lete chukua.
Imo.
Aya, mpaka akasema hii tumekubali tunaichukua. Hao ndio viongozi, alafu bado kuna watoto wadogo wadogo. Angalia serikali ya mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bwana wewe. Mama kaweka krimu yake pale ndogo ndogo, watoto wadogo wadogo.
Mambo yanaenda.
Kina Anthony Mavunde, sijui yule nani yule Biteko, sijui yule mheshimiwa Biteko, sijui nani.
Biteko.
Vijana wadogo wadogo. Mama nawaelekeza tunataka hivi, sawa wewe mnaenda kutuwekea watu wazima pale. Akili zenyewe zimeshaanza kuganda, kusoma mpaka uchukue miwani kama mzee Saidi hapo. Wewe ushanione afu uifute hii. Na wataniambia tukafuta. Sijamtukana mtu, mmezoea kusema yeye Mangungu. Unajua Mangungu, kwa nini tunasema Mangungu? Mangungu akisema toka anatoka na watu wake.
Wote.
Ukimfukuza chizi mfukuze na makopo yake, ukiacha atarudi.
Lakini mzee Saidi, mimi nikiangalia kwenye kikosi pia tumalizie hili. Kwenye kikosi chako cha Simba kwenye ushindani wa wale wachezaji, mimi naona bado kama umezidi. Tulimtegemea Mavambo. Lakini Mavambo mpaka msimu unaisha. Na imani kwa mimi nilivyopitilia na kumwangalia kama ana goli moja na assist moja.
Sawa, si achezi.
Ukiangalia Valentine Noma ni wale wale, hatuone ushindani kama vile tulivyokuwa tunategemea alivyokuja. Mutale Budo ni vile vile ambao tunakiangalia ule ushindani pia unakuwa kama huko chini, ni tofauti na vile tulivyotegemea na sifa zilizokuja. Hivi unaidhani kwa Simba hii ambao tuiendeleze ubadilishe viongozi, ni Simba hii inaweza kufanya vizuri au pia kwenye baadhi ya wachezaji wanatakiwa wapunguzwe?
Ndio maana nilikwambia hata siku ile uliniuliza hili swali, nilikwambia uliniuliza swali kama hivi, nikakwambia hivi tunasubiri ripoti. Wasubiri ripoti ya kocha inasemaje, au benchi la ufundi linasemaje. Ile ndio lenye kuainisha kwa huyu aondoke na huyu atoke. Hivi mimi ngoja nikuulize, Yanga hakuna wachezaji waliosajiliwa wamekuja wazuri kule, wamefika pale wameshindwa kuperform? Hamna Yanga?
Kwa Yanga, kwa hii ya msimu wa Engineer GSM
Hamna. Na wamewaficha.
nadhani wapo, wanaweza kawepo, wapo.
Sio wanaweza, wanakuja kuzibiwa mapengo na hawa wenzao.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata vizuri.
Alafu pili, uongozi ule wa Yanga pale unaiangalia timu mno kuliko viongozi wa Simba kuiangalia timu. Mifano ipo mingi, tunataka tusemeje? Tunataka tusemeje? Oh, kuna mechi moja ameenda Ahmed peke yake.
Viongozi wajaenda.
Hata mmoja.
Meneja sijui meneja sijui nani.
Kwa hiyo Mzee Saidi, kwa maelezo unaniambia mnahitajika Simba muige uongozi wa Yanga, kwa sababu Yanga tunakuta kuna rais na kuna makamu wa rais, kuna
Kwa hilo wala hata usiende mbali, wala si la kupepesa macho. Kwa hilo tena haraka mno.
Simba wanatakiwa waige uongozi wa Yanga.
Uongozi wa Yanga uko very smart kwa wachezaji wao na timu yao, sio sisi.
Mdhamini abaki nafasi yake, rais apatikane nafasi yake.
Mimi nakwambia hivi, wale wote waliokuwa wanausifia huu uongozi wako wapi? Wako wapi? Uongozi unatoka patupu, hata bakuli hawana. Wewe unasema uongozi, alafu unasema nataka nijue kama kuna mabaya au kuna ubadilifu. Ubadilifu wa kwanza, Simba haijachukua ubingwa. Huo ni ubadilifu. Yaani huo ndio wa kwanza.
Na kwenye mkutano uliahidi unaomba kula kuwa nitamfunga Yanga na nitaleta makombe.
Ana kwenye mkutano wanasema kanuni, unaenda kuomba ridhaa ya kugombea.
Kanuni.
Si kwa unaanisha ni kanuni ni nini zile unaainisha zile.
Kanuni na katiba.
Kwa sera yangu mimi, sera yangu ya kwanza itakuwa hii hii hii.
Ndio. Ni kifungu hiki namba hii, namba hii na hii na inayozungumzia.
Naenda na mimi mkinipa uongozi cha sera yangu.
Ni sera yako ya kutaka kupata hela ya kupandikia hiyo upate wewe.
Sera yangu ya kwanza ni kuitengeneza timu, sera yangu ya pili ni kuleta vikombe. Si ndio hivyo? Sasa kaleta kikombe gani? Au walimpa tu?
Lakini hata bosi Mo naona alizungumzia kuwa msimu huu wa tatu lazima Yanga nimfunge. Lakini huu msimu wa nne tunaona Yanga hajafungwa na anafungwa yeye.
Sasa anamfunga yeye. Yeye ndio kiongozi. Yeye kazi yake kumwaga mapesa tu. Ile timu yenyewe imekaa vizuri kwa sababu ya Mo. Mo mwenyewe alisema mimi nimeshauriwa na viongozi wakubwa wa nchi nirudi kwenye vyombo vya habari nisaidie Simba. Na ndio kweli kipindi kile ndio wanaenda kuokota okota wachezaji wa kuokota. Wameenda kumchukua yule mchezaji mwingine yule mwenye rasta ndefu yule, kazi yake kutembea anapiga picha. Yaani mimi nakwambia Simba pale wanamfanya matangazo. Wanamfanyia matangazo. Yule nani sijui yule anaenda huko anatangaza matangazo ya Airtel. Anapiga danadana. Mimi kanajiuliza hivi hawa kweli Simba wana akili? Wewe umemsajili mchezaji, acha aende akafanye kazi. Huyu mwanajeshi na mkaa anatangaza nini? Kumbe zile hela watu wanabuia, wanakula.
Kwa hiyo bosi anatoa, watu wanapita nayo kushoto.
Wewe bwana we. Mchezaji yule matokeo yake hapa na hapa anakosa goli. Siku ile kafunga goli.
Mzee Saidi, tumalize na hii. Jana juzi kulikuwa na presi ya Masimango ilikuwa inafanyika pale kwa watani wako wa Jangwani. Walikuwa Alikamwe anafanya presi ya Masimango. Anawaalika wa baadhi ya washabiki wa Simba na wanachama pia aliokaribisheni, jamani karibuni tuje tupate supu ya ngamia.
Na hata wasima.
Hivi ulishawahi kuona tangia kwa ushindi huu uliokuwa umefanyika siku ya tarehe 25 kwa vibe ya hawa watani wako kuweza kuweka hadi na supu ya ngamia?
Sasa wanaogopa nini? Ndio hao unasema ukiwasifia wanakasirika.
Wewe walikualika?
Wanaogopa nini?
Walikualika?
Mimi walinialika, lazima niwe mkweli. Nimeshindwa kwenda kwa sababu nyumbani kwangu na mgonjwa.
Majukumu kidogo.
Majukumu yalinibana, lakini wallahi ningeenda. Mimi nimealikwa nikatae kwenda.
Ungeenda kula supu, unaenda kula supu ya ngamia?
Sijawahi kula nyama ya ngamia na inaniuma kweli. Inaniuma vibaya. Yaani washukuru yule mgonjwa. Na wangeniona ndio wangesema sana. Hii nawaambia ukweli. Na nimealikwa tena, nimepigiwa simu.
Mzee Saidi njoo.
Mzee Saidi njoo bwana, tumechinja ngamia. Tena sio kwenye vurugu vurugu zao zile za kule na washabiki wao. Mimi nilikuwa nakwenda kuonana na viongozi wenyewe na
Wazito wewe pembeni.
wachezaji. Ningewasimanga wachezaji, washukuru Mungu, hasa yule mtoto Dickson Job. Maana Jobu akiwa anacheza na Simba utafikiri kama vile kaambiwa bwana huyu ndio adui yako. Yule mtoto, yule mtoto mbaya sana yule.
Beki yako penda ile, beki yako pendwa ile. Anakomeza sana Jobu.
Sana Jobu. Ndio na yule ana hasira. Simba si walienda wakamtaka wakasema tunalipa hela nusu. Yanga wakapita naye. Yaani mimi nakwambia ule uongozi hamna cha pesa. Mimi nakwambia hamna kitu.
Unachokitaka wewe kizuri kina, na hiyo ipo nyingi. Ukiangalia kwa Pacome inaonekana Simba alimtaka, kaondoka wapi?
Wewe usiseme Pacome, huyo Aucho mwenyewe.
Aziz Ki. Aziz Ki pia Aucho.
Wanataka milioni 4 wakasema oh injury. Yanga wakachungulia injury Yanga wakapita naye. Mpaka leo lile pale Yanga kazi yao kuongeza mkataba. Juzi linacheza mpaka linatukumba. Fanya mchezo.
Alikuwa zunguki pale Mpanzu, afu tena ana relax tu.
Afu la
Pale kati kuna midfield tatu zilikuwa zimewekwa.
bwana wewe.
Duke Abuya, Mudathiri haya.
Afu wenyewe Yanga wajui kama wana mtu kama Aucho. Hawamjui wao, kazi yao kumsema Pacome. Kalieni kazi ya Aucho. Afu linabana nywele zake namna ile linarudisha nyuma.
Mtoto mbaya yule.
Kakutesa sana. Alivuruga katika safu ya ushambuliaji wa mbele ya Simba yote.
Mimi ile timu haijanitesa. Aliyotutesa ni uongozi mzima wa Yanga, Engineer Hersi, Arafati na wenzie. Hawafai hata kidogo wale.
Anayekutesa sio wachezaji wa Yanga, ila uongozi wa Yanga ndio anayekutesa wewe.
Wala sio wachezaji wa Yanga. Uongozi, na wanatutesa kwa sababu ya uongozi wetu mbovu. Laiti uongozi wetu ungekuwa uko spidi, upo sawa sawa, asubutu.
Kocha kuwashauri viongozi au wanachama wenzio wa Simba wajaribu kubadilika pale, waondoe hii kelele ziendelee kufanyika ili uongozi utoke.
Yaani pale kinachotakiwa tupige harambee. Ukinadi swala maana yake nini? Unawaita watu waje wamwabudu Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Ukipiga kelele unaita watu wajue pale pana nini.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa vizuri.
Sawa sawa.
Au umenifanya mpaka pressure imepanda bwana, niache niende zangu mimi bwana.
MZEE Saidi.
Si tunaumia sana. Si tunaumia sana babu. Sio kaa kila siku si watu wa kufungwa na Yanga.
Pole sana. Pole sana, pole sana Mzee Saidi.
Inauma sana kwa ajili ya sifa ya mtu mmoja.
Pole sana.
Sio siri, mimi nakwambia ukweli, sisi tunaumia.
Mimi najua Mzee Saidi.
Yule mzee ananiambia hata kutoka nje mimi sitoki, nyuma yangu hapa kuna mabodaboda wananisumbua. Kwani yeye nani yule? Si aondoke tu timu yake. Si achukue watu wake aondoke. Kwani unang'ang'ania? Watu wanaumia kwa sababu yako wewe. Watu wanateseka kwa sababu yako wewe. Mtu anataka kutoka juu ya uwanja adondoke chini kwa mapenzi ya timu yake. We juzi tu hapa nani yule mtoto yule sikapata matatizo yule. Kapigwa fine yule.
Ndio Alikamwe.
Na sio Alikamwe, huyu msemaji wa Simba Ahmed Ally, si alipigwa fine yule?
Ahmed Ally. Ya ile na mzee Ahmed Ally waliongeleana mazingira tofauti.
Unakumbuka? Yeye na mwenzie. Si alipigwa fine yule?
Lakini ilimuepuka ile kutokana na ile kesi kamrukia.
Wanachama walichanga hela ya nini kama waliepuka? Si walimchangia hela?
Ndio
Kwa nini wanachama na wapenzi wa Simba walichanga hela? Kwa mapenzi ya timu yao.
Ni kweli, ni kweli.
Sikiliza nikwambie bwana, kwa mapenzi ya timu yao. Yule mtoto wakamchangia, mbona klabu haikutoa hata 200 kwenda kumlipia yule? Si kama haina hela, lakini watu wanaonyesha wana mapenzi kiasi gani na timu yao ya Simba. Lakini we mtu mmoja unakuja kuumiza watu na watu wako ulionao umewaweka hapa.
Ndio.
Tufikie wakati tukubaliane.
Mnateseka. Na nyinyi mkae kwenye ubora kidogo. Sawa sawa.
Tufikie wakati tukubaliane kwa kwamba bwana, nimeshindwa, mimi naomba niondoke. Kwani hizi kelele hazimfikii? Au waga unafuta wewe?
Zinaenda. Hapana.
Na mimi ananichukia vibaya sana, aendelee kunichukia. Mimi ndio namchukia zaidi ya hapo, kwa sababu kila siku tunafungwa. Hakuna kitu kibaya shehe kama kufungwa na Yanga.
Inahuma.
Muulize yule bodaboda anayetembea naye mimi. Ukipita huku umekula 3, umekula 5, umekula 2.
Umefumuliwa mbili.
Umefumuliwa. Sasa mimi wa kutembea.
Tena hii ndio umefumuliwa sana.
Lakini yeye akitoka tu nyumbani kwake nkanka kakaa kwenye kioo cha tinted, shwi, kimepanda juu nka mpaka anakoenda.
Wewe unavuta mashati kwenye gari.
We subutu yako. Sijapanda daladala mitangu Simba amefungwa.
MZEE Saidi, jambo la mwisho la kuelekeza wana Simba wenzio kuhusiana na hili linaloendelea kuwaumiza, linaloendelea kuwatachi ndani ya mioyo yenu, na hii kipigo mnachoendelea kukalia, mnafumuliwa kwa mara ya tano. Jambo la mwisho, taarifa iweze kuwafikia kwa umma kama ile uliolianzisha. Jamani, mimi kwanza binafsi simuhitaji Mangungu, naona tayari 90% naanza watu kuzidi kulifuatilia hoja yako uliyoitamka. Neno la mwisho tumalizie mzee.
Mimi kwa kumalizia tu, mimi nawaomba wana Simba, hebu waangalie, wasiyachukue sana maneno yangu wakayasema ndio iwe chachu. Waangalie na wao kama wanachama wapenzi wa Simba, wayaangalie maneno ya viongozi wao wanaposimama kwenye membari na kuongea. Je, wanayoyaongea yanafanana na uwanjani?
Sawa.
Je, wanayoyaongea je yanaleta kizi katika klabu yetu? Wakiyaona kuwa kwamba yanafaa, wakiona kuwa kwamba yanasikika na yanaeleweka katika klabu yetu, wawaache. Lakini wakiona kuwa kwamba hayafai, wapige kelele. Si hatugombani wala hatutukanani. Sisi tuondoke mtu kwa hoja tu, utoe hoja za msingi.
Ni kweli.
Kwa huyu alifanya hivi, alifanya hivi. Hoja moja tu nimekupa.
Yeah.
Alimleta Manzuki pale. Je, Manzuki huyu alisajiliwa na Simba? Na yeye alimleta kwa ajili ya kusajiliwa. Haya, kilichofanya asisajiliwe ni nini? Hakurudi kwa wana Simba kuambia jamani, tumemkosa yule mchezaji kwa 1 2 3.
Ndio.
Hata tatizo likitokea la klabu ya Simba linawahusu, wanakaa kimya. Kwa nini wakae kimya? Ndio ubovu wa uongozi ulioko pale.
Siku moja nakupa hii ya mwisho.
Malizia, tunasikia.
Siku moja Ahmed Ally ameongea, ameongea, ameongea. Alipomaliza kuongea Ahmed Ally akamkaribisha mwenyekiti ambaye ndo Mangungu. Picha la kwanza hilo. Hilo picha la pili hilo. Hii nimeona, ngoja na yenyewe nikupe. Mimi nimekaa kwenye TV nimetulia naangalia mkutano wa Simba. Mwenyekiti anarudi kutoka kwenye membari kaongea.
Mangungu, eh?
Mangungu, sheria si mnampa heshima yake?
Ni muhimu.
Mnafanyaje? Mnasimama wote. Lakini kuna mtu simtaji jina hakusimama.
Kaendelea kukaa.
Kaendelea kukaa.
Eh?
Nikajua kuna walakini. Siku ya tatu tajiri anasema Simba tuacheni unafiki, haswa nyinyi viongozi.
Tajiri mwenye mo anafikisha taarifa kwa viongozi wake wa Simba.
Mwao mwenyewe. Nikampigia simu mimi msemaji wa Simba Ahmed Ally. Kaniambia MZEE Saidi, yaache jinsi yalivyo. Ndio alichoniambia hicho. Kwa hiyo pale pana mambo mengi. Tunafungwa na mengi. Asante, asalamu alaikum.
Kufumuliwa kote kuna mambo yanayowaumiza.
Utajua mwenyewe.
Eh bwana, huyo ndo MZEE Saidi anamaliza, anaondoka kwa maumivu zaidi, anasema jamani, wana Simba wajifunze uongozi wao kama wanavyofanya uongozi wa Yanga. Hii ni Chapesa Media, msikose kutufollow na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Chapesa Media. Asanteni sana. Nyuma ya kamera yuko Direct Hansi, ukiangalia kwenye TikTok yake mtamjua ni nani anafanya vitoko gani. Asanteni sana.